Kutoka Zebra huko chini tunakuja Airways, tunakuja mpaka Kinika, tunaenda mpaka huko Githunguri Main Start, tunaenda sijui ni kona A, B, sijui ni Masi na mpaka D, tunaenda huko Lakewood huko juu, tunaenda huko Kiperi View, panile ya huko Nile Court, hizo sites za huko kwingine. So unaona mimi najua nyumbani yote. Today, even me, I decided not going to work. Why? Because of making sure that we have sat down with our leaders in water sector ili tufaulu hii mradi wa maji. Kwanza kwa sababu mmeacha hata nyinyi kazi yenu kuja kusikiliza, na ninajua tumepata jawabu. Hebu tutupigieni makofi mzuri sana. Thank you very much. Na Mungu awabariki, awaendelee kuwapatia afya njema, maji ikuje ili dental formula yetu itakuwa white, hasa watoto wetu ambao wana grow up. Yenye tunapikia chakula ikuwe clean, yenye tunakunywa ikuwe clean, and that is improvement of health. Na health ndio long life, si ndio? Na hii maji, by the way, wenzangu, tuweke maneno yote kando, haikuwa rahisi. Mungu alikuwa na sisi. Hii maji ilikuwa Athi Water and Works, boundary ilikuwa Nairobi, lakini kulingana na Imara Integrated Muthwani Alliance of Resident Association pamoja na wenzangu tulienda tukakutana na watu wa Athi Water and Works na Nairobi Water and Sewerage Company, tukawaambia sasa, mnatufikia mfereji hapa na sisi tunaangalia namna hii. Hapana, nyinyi mko Machakos. Hapana, tuko Nairobi. Hebu angalia hata Kenya Power, angalia Kenya Power hii area, si tuko under Ruai? Sasa hiyo Ruai ni Machakos. Yenyewe wakaangalia and wakaangalia wakaona there is sense. Halafu vile tuliketi chini kama watu wetu wa Kenya, those are brothers and sisters, wakakubali wakasema watatuwekea tunnel ya pale Kinika, lakini watatuuzia. Tukasema sawa, weka mita pale, Mawasco watakuwa wanalipa ile maji inakuja upande main, alafu na sisi kitufikia na sisi tunalipa. That's why utaona it will be slightly higher kuliko ule mwenye anafanya nini naye analipa Nairobi, because kwanza Mawasco ilipe pale tuuziwe, na sisi tushakunywa na sisi tena tu tulipe. So that is why it is. So this project, it was meant for us through the concerted effort, and that's why it pained me kuona vile the slow pace ilikuwa inaenda. Nikasema, why can't we meet all together the way we have sat? Our wisdom ambayo tutapatiana itatusucceed. And if this water project succeeds, then we go to sewer line, kwa sababu sewer line nayo itakuwa inafuata hiyo mkondo. Na if water is there, sewer line is here, na lami, Mungu atubariki kupitia kwa wa national government Kura and Kera na wa county government, madamu wetu Wavinya Ndeti atupatie hizo mabarabara ambazo zitakuwa hapa. Na tumeona Kinika Airways hata kama vile iko ilikuwa first installment, tunaona kuna lami, watu wamejaa kutoka Kinika mpaka Zebra. Angalia hizi maflat zote ziko hapa, rentals, watu walihama Embakasi, watu wakahama Kayole, wanaishi hapa. Population ime increase, they need water, and that's why as leaders here, for future generation to be our destiny to be right, wacha to make sure that this water project succeed. And with all this leadership ambayo tumekaa hapa at court level, let us go vile mumeelezwa, provide leadership there. Na mkiona au succeed, tuko hapa, tuite pale tuongeleshe pia wale watu wa court, tuone vile ita succeed, si ndio?